فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, mimi ni kijana ila sijaoa kutokana na hali yangu duni, isipokuwa kuna binti nimempenda na nikamweleza naye kanikubalia, ila sina uwezo wa kumwoa kwa sasa. Pia wote tumekubaliana kuwa tusifanye machafu mpaka ndoa, ila kuna wakati huwa tunakutana na kubadilishana mawazo na huwa anatoka bila wazazi wake kujua, kwa vile mimi sikwenda kujitambulisha kwao, na mara nyingine akiwa na shida ndogo ndogo huwa namtatulia na hata vizawadi namchukulia mara nyingine. Sasa nataka kujua hukumu ya hili, nitakuwa naingia kwenye kundi la wanao ikaribia zinaa kwa kukaa karibu na binti asiye halali kwangu? Jawabu, naam, kwa kweli huko ni kuikaribia zinaa, na mkutano huo wa siri baina yako na huyo msichana ni haram. Haikujuzii kabisa kukutana naye peke yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, la yakhluwanna ahadukum bimra'atin illa ma'a dhi mahram, asije mmoja wenu akakaa chemba na mwanamke, yani akakaa yeye na mwanamke peke yao, ila awepo dhi mahram, yani aliyemhusu huyo mwanamke ambaye hawezi kuoana naye, ndio mahram yake. Hadithi ambayo imepokewa na Bukhari na Muslim. Kwa hivyo ni haramu mwanamme kukaa na mwanamke aliyekuwa si mahram yake peke yao bila kuwepo mahram ya huyo mwanamke. Na katika riwaya nyingine amesema sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yakhluwanna bimra'atin laysa ma'aha dhu mahramin minha fa inna thalithahuma ash-shaytan. Hadithi imepokewa na al-Imam Ahmad. Maana yake mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho asije kabisa akakaa na mwanamke peke yao ambaye hana mahram yake, kwani watatu wao atakuwa ni shetani. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu kwenda katika nyumba ya mwenziwe akiwa yeye hayupo, wakati yupo mkewe peke yake nyumba hiyo, haruhusiwi kuingia, kutokana na hilo hilo la kwamba mtu haruhusiwi kukaa chemba na mwanamke ambaye si halali yake bila kuwepo mahramu wa mwanamke huyo. Kwa hivyo imekataza wanaume wasiingie katika nyumba za wenzao wakati wenyewe hawapo, wapo wake zao peke yao. Hadithi imepokewa na Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu kwamba Mtume Mwenyezi Mungu, rehma za Allah na amani zimshukie, amesema, iyyakum waddukhula ala nisa, na kuhadharisheni kuingia katika majumba wakati wanawake wako peke yao. Faqala rajulun min al-ansar, bwana mmoja katika maansari akasema, afaraaita alhamwa, unaonaje ikiwa ni ndugu wa mume? Qala alhamu almaut, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema shemegi ndio mauti yenyewe. Kwa maana huyu shemegi yeye ndo atakuwa kabisa hana hofu, kwa sababu watu wanamjua kwamba huyu ni ndugu yake huyu mume. Kwa hivyo akiingia mle nyumbani wanaweza kufikiria kwamba mumewe yupo huyu mwanamke, au vinginevyo ni katika watu wa mume. Kwa hivyo kuna wenzake huko ndani labda wamekaribishwa na mfano hayo. Kwa hivyo yeye atakuwa hana hofu ya kuingia, na ikiwa ni mtu mbaya anakusudia ubaya, basi yeye atakuwa na nafasi zaidi kuliko mtu wa mbali ambaye atakuwa ni muoga kuliko huyu shemegi. Kwa ajili hiyo ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam Akasema huyo ndo mauti yenyewe, kwamba yeye ndo kabisa haruhusiwi kuingia katika nyumba ya mke wa ndugu yake ikiwa ndugu yake hayupo. Hii hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim na Tirmidhi. Vile vile kuhusiana na kumshika mwanamke ambaye si halali yake mtu, ikiwa kumpa mkono, yani kuamkiana naye kwa mkono au kumgusa popote, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema la an yut'ana fi ra'si ahadikum bimikhyatin min hadid khairun lahu min an yamassa imra'atan la tahillu lahu. Hadithi imepokewa na Ma'qal bin Yasar na imetolewa na At-Tabarani. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuchomwa katika kichwa cha mmoja wenu, yani utosini, kwa shazia ya chuma ni bora kwake kuliko yeye kumgusa mwanamke ambaye hamhalaliki, yani si halali yake. Ikiwa kampa mkono, ikiwa kamgusa vinginevyo, basi bora achomwe shazia ya chuma utosini kuliko kumgusa mwanamke ambaye si halali yake. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hayo uliyoyaeleza yote ni haramu, haikuhalaliki kabisa kukaa chemba na msichana huyu, hata ikiwa una nia kumwoa, hata ikiwa mmeafikiana kwamba mtafanya machafu mpaka muoane. Hizo ni hatua za shetani, wala tattabi'u khutuwati shetani, ni hatua za shetani, mnazifata moja baada nyingine, na Mwenyezi Mungu akulindeni. Ikiwa hamku tanabahi, basi mnaweza kufikia katika machafu, waliyadhu billah. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanapokutana mwanamume na mwanamke peke yao, watatu wanakuwa ni shetani wao, anajaribu kuwachochea na kuwashawishi mpaka awaingize katika maasi, waliyadhu billah. Kwa hivyo mnapaswa mtubie kwa Mwenyezi Mungu na muache kabisa kuwasiliana, isipokuwa baada ya kupeleka yani posa kwa wazazi wa mtoto huyo, na mawasiliano yawe vile vile kwa njia ya wazazi, kwa maana awepo mahram mnapokuwa mnakutana, mnapotaka kuzungumza awepo mahram. Haikufalini kabisa kukaa peke yenu, na inapasa kwa kweli ukipata uwezo ukimbilie kumwoa badala ya kukaa na uhusiano huu ambao hauruhusiwi kisheria. Wallahu muwaffiq, wallahu a'lam.